Soko la karaoke likoje bwana Lenso? Kwa mwili huo usiniambie kwamba oh, maokoto hamna, inaonekana mambo mazuri huko.
Ah, well, ni kujiposition tu, kujiweka vizuri, kufanya kwa namna ya kwako, kwa sababu ni miziki ya watu tunaifanya kama copy au covers. Kwa hiyo ni soko zuri na tunasaidia sana kupromote mziki wa Tanzania wenzetu na hata wa abroad huko ambao hatujui, lakini tunajitahidi sana kupush ngoma za watu. Yeah.
Aha. Kwa hiyo wewe hauna ngoma yako kabisa?
So far ni miaka 10, huwezi amini, na nimekuwa nikiogopa kwenda kwenye studio booth. Ehe.
Kwa hiyo unakula pesa kupitia nyimbo za watu bwana.
Mungu mwema. Mungu mwema. Kizuri unakula na ndugu yako.
Ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuimba wimbo wa mtu?
Lazima upende mziki. Kwa hiyo ukiupenda mziki inakuwa rahisi kwa sababu wewe unakuja kurekebisha makosa. Yeah, sisi karaoke covers ama karaoke singers tunakuja kurekebisha makosa ama kuboresha ladha ya mziki wake.
Aha. Maana unakuta kuna nyingine zile mkipiga mna kamtetemo fulani hivi mpaka unakuwa kama umempita mpaka mwenye wimbo wake bwana.
Yebo, yani, yeah, sisi tunasema kuna vitu kama hapa angepita na soprano, hapa angepita na baritone, ndio hivyo tunaona. Kwa hiyo sisi tunaifanya kwa sababu ni versions unazifanya tofauti. Unaona acoustic version, kuna piano versions, alafu na original key. Yeah, kwa unakuta yeye alipita kwenye main, sisi tunapita kwenye versions zaidi ya tatu.
Aha, akapela pia mnafanya.
Yep. Vyote. Yeah.
Aha, ushawahi kupigiwa simu na msanii anakuambia mbona umenyosha zaidi yangu?
Simu hapana, lakini tunakutana nao kwenye gigs, huwa wana appreciate, lakini unajua kiroho mbaya.
Anakuambia umemfunika.
Kwamba dawa mbona unaumiza sana mzee. Yeah, hiyo ipo, hiyo ipo, hiyo ipo.
Safi. Okay. Umeshawahi kuambiwa na mwanamuziki labda umeimba cover wimbo wake alafu ukaharibu?
Hapana, sijawahi kwa kweli. Kwa sababu kwanza pia mimi niko very selective na kitu nafanya. Kwa hiyo sijajiweka sana kwenye soko la Tanzania kwa maana ya mziki wangu kuwa nyimbo za Kitanzania. Kwa hiyo mostly nafanya country music na muziki mingine tu ya nje ambayo kidogo yani hatuko na affiliation yoyote, kwa unafanya tu unawatag kwenye nyimbo zao, mostly unaweza wasilike, lakini una ghost view, unasema Mungu alhamdulillah.
Inakuchukua muda gani kukariri wimbo wa msanii? Kwa sababu unakuta kuna mwingine umetoka yani ndo habari ya mjini.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye karaoke usipoimba huo unaonekana kama huyu namna gani?
Okay. Unaonekana bado you're not update. Yeah. Kwa hilo niwe mkweli, ni declare interest. Mimi binafsi nyimbo nikiipenda, nikisikiza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu naimba nayo. Yeah, only 3 times.
Wow.
Kwa hiyo inahitaji kama dakika 15 mpaka 30 nikiipenda.
Aha.
Nisipoipenda it takes me even 1 week. Yeah, nikawa naisikiliza kwa sababu tu watu wengine wameipenda. Kwa sababu ipo on market, lazima niwe on trend ili kuweza kuwa modern na current updated.
Inahitaji wewe umesoma muziki kuimba karaoke ama ni kipaji tu?
Ni kipaji, lakini ukisoma mziki pia ina add value. Yeah.
Aha, wewe umesoma muziki.
Nimesoma mziki na ni kipaji.
Sasa kwa nini umegoma kutuimbia nyimbo zako?
Zangu nadhani sijui sijapokea ule wito inner call. Nasubiri the inner call siku ambapo soul yangu ikaniambia bwana, now it's about time. Yeah, kwa sababu mimi naamini kwamba muda upo tu, wakati sio ukuta, huwezi kupigana nao, lakini yeah, kwa hiyo yeah, nadhani nitafanya tu mziki wangu.
Kabisa.
Nasubiri nisikie yote ili sasa nijue gap yangu iko hapo. Yeah, na ndio maana napenda karaoke kwa sababu karaoke inaimba genre zote. Yeah.
Okay, tupe kionjo basi kidogo.
Kionjo. All right, sawa. Mimi kama nilivyosema, I love country music, so let me try this one.
Baadaye utatuimbia na uzalendo kwanza.
Haina shida, haina shida. All right. I guess as a lover, I have a way to go. When someone wants you, you should just say it's all. Oh, oh. But you understand if you take my hand, the feeling my words can show.
Wow.
But I'm playing on a radio, so listen to the radio. Listen to the radio. Let's spend the night together, baby don't go. They're singing on the radio, Crown FM.
Tamwambia Nashi bwana uje utufanyie jingo hapa, manake inaonekana sauti yako pia inakuja kama kwenye utangazaji kidogo. Umewahi kufanya hizi kazi zetu za media?
Yeah, kazi za media niseme I've been a freelancer journalist tangu 2016.
Wow.
Yeah, nimefanya na makampuni kadhaa kama freelancer. Kwa hiyo media ni kitu changu. Kwa hiyo hapa ni nyumbani.
Kabisa hapa ni home. Umesomea kabisa, maana saizi kuna mambo ya ithibati. Huyu bwana anaitwa Chuga, ni mpiga picha wetu.
Aha, Chuga. Oh, na napenda picha.
Basi smile. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umesoma kabisa uandishi wa habari.
Yeah, nimesomea uandishi habari, nimesomea uandishi habari.
Hapa Tanzania ama nje?
Hapa Tanzania, hapa hapa.
Chuo gani?
DSJ, Dar es Salaam School of Journalism.
Aha. Okay. Kwa nini umeamua kuwa freelance na usiende hata kwenye media house?
Ah, nimependa tu. Mimi ni I'm a free soul, yeah, napenda nasafiri sana.
Mambo ya uhuru.
Kwa mfano karaoke imekuwa ikinipa gigs nyingi za kutoka na in and out, so kuja kwenda kwa MD tena bwana memo inaomba nisafiri inakuwa. Kwa hiyo mimi nilipenda tu uhuru binafsi. Nilishai kuajiriwa huko nyuma, kwa hiyo niliona raha yake na ugumu wake. Kwa hiyo nikachagua tu fungu langu lile la freelancing ya kupasha watu habari kwa namna yangu mwenyewe na kuwaburudisha kwa namna ya karaoke.
Na unaandika ama unatangaza?
Hivyo ndivyo. Mimi natangaza na kuandika si sana, lakini kutangaza ndio kwangu. Yeah, kutangaza ndo kwenyewe.
Okay. Unasema unapata gigs nyingi sana kwenye karaoke. Ni kwa kiasi gani inakufaidisha? Maanake unajua sio kawaida mpaka useme siimbi nyimbo zangu kabisa, mimi ni karaoke na mimi.
Well, faida yake ni network yake ni kubwa kwa sababu kuingiza mziki mpya kwenye soko ni ngumu.
Maokoto yanahitaji time.
Alright.
Tunarudi kwako. Inalipa sana. Kwa kiasi gani?
Yeah, sio mbaya kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba unafanya mziki ambao uko sokoni tayari. Kuleta product mpya kwenye game ya mziki kidogo ni kitu kigumu lakini kizuri. Kwa hiyo kabla hujaleta kipya lazima uangalie soko linapenda nini. Kwa hiyo ukishajua soko linapenda nini na ukienda na trend ile, kwa unakuwa unawahudumia watu, unawasaidia kusikia mziki live wa mtu ambaye anampenda lakini hawezi kumfikia, lakini kuna wewe ambaye unaweza ukafanya copy yake na ukafikiwa. Kwa hiyo unasaidia kwanza kuendelea kupromote mziki wa mtu, lakini pia unajikuza wewe mwenyewe kujiimarisha kwa sababu unafananishwa. Unajua ukifananishwa, ukipiganishwa ndio inakuwa nzuri kwa sababu unaweza ukaonekana bora zaidi ya ama uko chini zaidi ya. Kwa hiyo hiyo compare and contrast inakufanya sasa wewe ujitafutie tu wigo wako hapo. Kwa hiyo nasema ni nzuri kwa sababu mostly unafanya kitu sio kizuri kupita yule, lakini unakifanya kwa namna yako. Kwa hiyo unaonyesha watu ubora zaidi na kuwapa watu option nyingine ya kupenda muziki. Kwa hiyo yeah.
Hapo kwenye hera mbona unatufunga funga bwana?
Sio numbers nyingi, sio numbers nyingi. Issue tu ukishakuwa zaidi ya gig mbili tatu Dar es Salaam kwa kweli ni nzuri. Na ukafika hatua mpaka unapigiwa simu regionally inakuwa nzuri zaidi. Kafikia hatua unapigiwa simu tena kwenye mikutano mikubwa, hiyo ni nzuri zaidi.
Wow.
Inafikia hatua tena unaenda kwenye ma conference makubwa, unaenda kuimba huko, ni nzuri zaidi zaidi. Na inafikia hatua mpaka nchi za nje unakuwa recognition, unakuwa recognized na kupata tuzo, hiyo ndio inakuwa climax sasa.
Wow. Kwa hiyo umeshapata tuzo mpaka za kimataifa.
Yeah, mwaka jana Mungu alijalia nikapata.
Hongera. Tuzo gani hiyo?
Yeah, nimeshinda the World Online Karaoke Singer.
Wow.
Yeah, kupitia online votes dunia nzima mwaka jana ilinipigia kura kupitia mtandao na nikashinda kule nchini Finland kwenye mashindano ya karaoke dunia nzima kwa takriban nchi 37 katika mchakato huo.
Wow. Nice.
Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru.
Ukipata gig Dar es Salaam na mkoani, maokoto tofauti yake ikoje?
Ushasema mkoani. Mkoani sina nyumba, kwa hiyo mkoani kuna accommodations, mkoani kuna usafiri A class. Kwa hiyo sehemu tu zile ambazo SGR haifiki wala ndege ndo zinakuwa na tashtiti kidogo, lakini kama sehemu zinafikika kwa usafiri hizo mbili ambayo inakuwa ni rahisi zaidi, kwa hiyo inakuwa sawa. Kwa hiyo Dar ni kwa sababu uko nyumbani, unajua you can drive through ama ukafanya namna yote ukafika, kidogo inakuwa ni more economy, lakini when you're going out kidogo inakuwa more of a loyal. Yeah, kwa hiyo yeah, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Kabisa kule tena ukiimba vizuri matunzo yanakuwa mengi zaidi.
Kwa sababu unaenda new face na nini, kwa hiyo alhamdulillah, Mungu sio Mungu mwema.
Wow. Kwa kijana ambaye anataka kuanza karaoke leo ama tayari amekushaanza lakini bado haelewi elewi hivi, unamwambia nini?
Well, akomae, ajifunze kutoka kwa wakubwa kama sisi of course, aangalie wenzie tulifanyaje.
Kama nyie sasa.
Na vijana wa siku hizi of course wamekuwa wengi. Nina declare interest, vijana wamekuwa wengi, nadhani sisi tulikuwa tunaanza tulikuwa wachache sana. 10 years back, 6 years back tulikuwa wachache mno, yani unakuta mtu mmoja una gig zaidi ya 4, unakataa gig. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa kidogo yamechangamka, vijana nao wanakuja kwa kasi. Sasa kwa namna nyingine ni nzuri, namna nyingine ni mbaya. Mbaya kwa sababu wanafanya bila kupata guidance, kwa hiyo utakuta wanaenda Hawana mikataba, hawana nini, wanafanya tu wamiliki wa sehemu, sisemi kwamba wana roho mbaya, lakini wakishakuona na kidogo, ukishakuja unajua wewe unavyokuja mtu anakuchukulia hivyo.
Mm. Ehe.
Ukishaenda kidogo hauna misingi, una experience na nini, kwa watakupangia wao. Lakini si wengine of course tumetoka zaidi ya 10 years huko.
Mm.
Kwa hiyo ukija ndakwambia tu CV yangu tu ya kutoka hapa mpaka pale inatosha kunilipa hivi kwanza. Na mkataba wangu mimi haushuki miezi 3 mpaka 6.
Mm.
Sitaki ya mwaka kwa sababu unajua mambo yanakwenda kubadilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wajifunze, yani watafute wakubwa, kama kuna mtu alikuwa pale kabla yake amuulize kwa nini ulitoka, ili iondoe ku declare interest.
Mm. Mm.
Kwa sababu
Ah, mimi nilidhani mikataba kwenye lebo tu, kumbe mpaka kwenye karaoke.
hadi huku, hadi huku, hadi huku. It's work. Yeah, it's work.
Eh, kabisa.
Yeah, na nawa encourage pia wengine wakajisalimishe BASATA, waende wakajisajili, inakuwa more legal.
Mm. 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 Kwa sababu ada pia sio kubwa.
Ada sio kubwa, kwa sababu doing this wewe ni artist tayari.
Eh.
Kwa hiyo kama unafanya kazi ya watu, ya kazi ya sanaa yoyote, haijalishi ni copy au anything, just go register yourself.
Eh. Mm.
Yeah.
Ah. Ni nyimbo za aina gani ni rahisi kwako kuziimba zaidi na nyingine unaona kama unapata ugumu?
Kama nilivyosema hapo awali, mimi nimekuwa nikipenda more of a country music kuliko, sisemi kwamba sio mzalendo, lakini napenda vyote.
Mm. Local. Ah, sweta tu linaonesha wewe ni mzalendo.
Sasa ni mzalendo na jina liko hapo nyumbani.
Mm.
Yeah, kwa hiyo yeah, napenda mziki wa hapa sana, lakini kidogo kuimba unakuwa mgumu, lakini sio kwamba siwezi kuimba, ila hata wateja wangu ama cloud yangu imekuwa ikinipenda sana nikifanya hizo country music na mziki mwingine, kwa sababu tuko wachache pia tunaofanya.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa sio kitu ambacho iko very common, na ndio utofauti sasa wangu mimi na watu wengine.
Ah. Ah, kabisa. Ah, tupe basi ladha ya nyumbani kidogo. Wa mzalendo.
Ladha ya uzalendo.
Mm.
Kuna nyimbo za Kiswahili. Folder nitakimbia. Haya bwana. Na baby amenitega kabisa kule. Hataki hata kusikia.
Eh, ndio.
Haya, Kiswahili labda hivi Miriam Makeba ni Mtanzania, si au ni, lakini Kiswahili kile, si ndio? Yeah, I can do that one, I can do that one.
Eh, ndio ni Kiswahili. Okay.
Haya. Malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Pesa zasumbua roho yangu, pesa zasumbua roho yangu, ningekuwa na mali we, ningekuoa dada, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Ah.
Thank you.
Aisee, unatupa raha. Sema yani unatubania, yani kuna nani fulani hivi, yani kama unatupa kidogo hivi eh? Unasema mwaka jana umeshinda tuzo kwenye mashindano ya karaoke ya dunia.
Yeah.
Imeongeza thamani yako kiasi gani?
Kwa ukubwa sana nishukuru Mungu, nilienda kama mshiriki, baada ya kushiriki hiyo tuzo, kushinda, miezi kadhaa baadaye nikapokea ujumbe kwamba kwa sababu nchi yako si nchi mwanachama, una nafasi sasa wewe ya kuweza kuwa mwanachama.
Mm.
Na maana ukienda ndani kwenye my Instagram bio utaona sasa hivi nimeandika country director wa KWC Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo yeah, nimepanda value kwa kuwa na entity hiyo, ni NGO yangu sasa ambayo nime franchise kutoka Finland, na ndio dunia nchi za 67 ziko hapo.
Mm. Wow. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna KWC Finland, kuna KWC Brazil, kuna KWC England, KWC UK, kuna KWC Tanzania ambayo ndio imeanza na inahitaji sana support ya Watanzania ili kuweza kuhakikisha kila mwaka tunapeleka washiriki katika mashindano ya dunia, na in 3 years to come ombi letu sisi tuweze kuja kuhost ili tamasha hapa Tanzania.
Mm. Aha.
Kwa hiyo hiyo ni culture diplomacy, lakini pia ni conference tourism, lakini pia ni vitu vingi nabeba ndani yake hapo.
Wow. Mm.
Yeah, asante sana.
Ah, hongera sana. Kwa hiyo ukishasajili hiyo kama NGO unakuwa unasajili waimba karaoke wengine?
Yeah. Yeah, tuna tournament inakaribia kuanza nadhani mwezi ujao.
Mm. Mhm.
Tutajaribu kutafuta funds tu.
Mm.
Mungu akijalia mwezi ujao tutaanza rasmi kuzunguka katika mikoa mitano ili kupata washiriki sasa wa kwenda kuwakilisha nchi, kwa sababu mwaka huu lazima tuende Thailand.
Mm. Mm.
Mwaka huu lazima.
Ah, wow.
Yeah, mwaka jana ilikuwa ni Finland, mwaka huu ni Thailand, mwakani hatujui wapi, lakini tunasema katika hii miaka mitatu tunataka Tanzania pia watu wao delegation ya nchi 37 yatue hapa sasa.
Mm.
Yeah, kwa hiyo Mungu mwema.
Aha. Mikoa ipi sasa hiyo? Tupe fursa bwana.
So Tuna Mwanza, Sangara maybe, pale Rock City Mall, lakini pia tunategemea kuwa na Morogoro Samaki Sports, Dar es Salaam tutakuwa na Ale Bush pamoja na Block House, lakini pia tunategemea kuwa na Dodoma, Malaika pale Capital City, unajua ndo nchi ilipo.
Saizi nchi imehamia kule bwana.
Nchi ilipo kule, yeah. Kwa so far ni mikoa hiyo mitano. Yeah, Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza, Arusha pia nitakusahau, Pillars. Arusha nao ni jiji zuri kitalii, na kwa sababu iko strategic kitalii, tunataraji pia kufanya kule sana ili tuweze kusign in, kwa sababu karaoke ni worldwide thing. Kwa hiyo kama wenzao wanafanya karaoke yao, na sisi tutapeleka uswahili wetu kule, kwa hiyo tukimix up culture, we never know what happens. So yeah.
Allen Soul, wewe ni msanii wa kwanza kutuambia kwamba karaoke imekupeleka kimataifa.
Yeah.
Tunazungumza na wasanii wengi hapa, wote wanatuambia tunapata hela ya kula na nini, lakini wakati unaongea nimejifunza kitu kwamba umeifanya karaoke professional career mpaka unaona mikataba, upo conscious na imba kwa muda gani, nikisafirishwa, yani umeset ile standard kama msanii kabisa ambaye ni professional skuti hata kuliko wasanii kabisa.
Yeah. Yeah. Tunaweza kuna kula hela nyingi kuliko nyimbo zao.
Huenda unajua kupitia nyimbo zao.
Yeah.
Umeshafika kimataifa, umeona soko likoje ukilinganisha na hapa nyumbani?
Yeah. Soko la kimataifa ni kubwa sana. Na la nyumbani ni kubwa, lakini bado tunahitaji nguvu ya kufika nje, na hatuwezi kusema sisi ni wakubwa kabla kama hatuendi kushindana. Unajua, unapouza nyanya zako kutokea Afrika, ukiuzia Kenya, ukiuzia Rwanda, ukiuzia Tanzania, bado mnauza kwenye regional yenu, lakini ukitoa ukiipeleka Ulaya na kwambia labda hii sio A class, wanaweza wakawa na competition, lazima uifuate. Kwa hiyo yani ushindani lazima ufuate nje, alafu uweze kucompare sasa kwamba product yangu mimi inafaa kwenda kimataifa. Kwa hiyo ushindani wa kimataifa ni mkubwa, lakini kwetu tunaendelea kwenda. Hatuwezi kusema bado kwa sababu tumeshaanza. Kwa hiyo tunasogea hatua kwa hatua. Na tuombe Mungu kupitia serikali yetu basi iweze kutusupport sisi vijana ambao tunachukua bendera za nchi na kwenda kuzipeperusha, ili hatimaye tukifika huko tusiaibishe nchi. Maana kuna kuaibisha nchi na kuna kuwakilisha nchi. Yeah, kwa hiyo twende tukawakilishe nchi na sio kuaibisha nchi. Yeah, kupitia support tunaipata kupitia nchi yetu. No.
Ili utoboe kimataifa ni lazima uimbe country music.
Sasa unajua lazima na nashukuru Mungu kwenye mashindano haya ambayo nakwenda kwa mwaka huu, hata vijana ambao wanataraji kucontest ambao wanatusikiliza sasa hivi, na wapa kidokezo kwamba wanataka hasa katika 3 songs that you have uimbe moja from your original native country. Yeah, kwa hiyo Kiswahili kitakwenda kuimbwa kwa mara ya kwanza huko Thailand.
Wow. Okay.
Kwa hiyo yeah, lugha yetu itakwenda kimataifa nayo.
Sawa sawa. Emmanuel Daudi anasema una sauti nzuri sana Tanzania kivyetu vyetu.
Yeah.
Kapongo anasema umetisha sana bonge la mtu.
Okay.
Anasema uko vizuri, buzz inaendana na mwili wako kabisa.
Nashukuru. Na mwili. Huo korofi.
Bwana, leo hapa hujaja tu kuongea Allen, umekuja kuongea na kutuimbia.
Yeah. Sawa.
Tupe hata kama ni country music, hata kama ni saizi nakupa fursa ya kuchagua kwa sababu umeshatupa, lakini tupe ladha nyingine sasa, maana umetuambia unaimba mapiano, bongo flavor, sijui country music na nini. Tupe kionjo ambacho hujatupa.
Sawa. All right. Sobabine siyathanda baby. Baziningi sofulanisa bofuleka abaphasi bavumile usupothitanileni tina sokhamini masitune dia jabula jabula amzoabine siyathanda baby. Baziningi sofulanisa bofuleka and abaphasi bavumile uzuposithanileni pina sokhamini masitune dia chabula chabulana asibe heavy mntwane Hey. Asibe happy, sibe tune, asibe happy mutwani, asibe happy, sibe tune, tara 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 tara. Thank you.
Unaweza kuimba lugha ngapi bwana?
South African kidogo, Kiswahili, Kizungu, a little bit. Nadhani hizo tatu sana. Zingine ni mpaka uone lyrics, kwa sababu kuna nyimbo, kwa mfano kuna ile Latin song nadhani Nosa Nosa ile siwezi kusema naikizungumza kwa kilugha, lakini when I see the lyrics I can read through them. Yeah, kwa hiyo ndivyo tunavyokwenda.
Sawa sawa.
Yep.
Unataka kusema kitu?
Anasema yep.
Okay, 2:47 unasikiliza Kasri. Nikwambie kwamba unaweza kutazama Crown TV kupitia kisimbuzi cha Azam chaneli namba 415. Huko utapata masong. Tutamwomba bwana na Allen Soul siku moja basi aje tufanyie live performance pale kwenye Crown TV kwa muda mrefu kabisa, manake leo kamuda kama ni kadogo hivi, lakini pia tunapenda kusikia vitu vingi kutoka kwake.
Indeed. Ah, kabisa. Kanatubana.
Ni kwa mara ya pili sasa mwaka huu Tanzania itakuwa ikishiriki mashindano ya karaoke ya dunia.
Yeah.
Unaona ikipeleka mbele sana hii kwa kiwango gani?
Tunaupeleka mziki wa Afrika na Tanzania kwenye jukwaa la kimataifa. Kwa hiyo hiyo tu itoshe kutupa sisi nafasi, kwa sababu watu wengi tunachohitaji ni platform pa kuonyeshea. Unafanya kitu kizuri, unaonyesha wapi? Where do you exhibit it? So tunapopata makongamano kama haya, kwetu sisi tu ni kupiga kifua mbele na ni hatua. Kwa hiyo naiona Tanzania ikienda vizuri kwa sababu tumeshiriki mara ya kwanza mwaka jana kama online. Na hapo hapo tu wenye shindano lao kuona we have never had this country before. We need it on our, wameona kwamba kuna Tanzania huku. Is it a big karaoke country?
Kuna kitu.
I've pinned that video on my WhatsApp, Instagram bio. Tu akipita ataona. Yani the way alivyokuwa tuzungumzia pale ilikuwa ni in a very big way. Very big way. People are clapping on a country that hawajawahi kuisikia. Kwa hiyo the more we appear is the more we get into kujulikana vizuri na kuleta heshima kwenye muziki wetu. Watu wajue what is Bongo Flava, what's Swahili music, what's Singeli music, what are Tanzanians doing actually?
Okay.
Yeah.
Una vipaji viwili, unatangaza, unaimba. Kipi unaenjoy zaidi?
Kwa kweli najikuta nakuwa msanii sasa kuliko mtangazaji. Yaani imefikia hatua hata nikutana na waandishi wa habari wenzangu kwenye ma press huko au nini, nikiwa natembea tu kwenye kazi za habari, wanasahau kama mimi ni mwanahabari mwenzao.
Kwa nini?
Nabaki kuulizwa, "Ese jambo lako unafanya nini?" Ah, jamani, tumekuja hapa wote wanahabari, mbona? Kwa hiyo wananiona more of a msanii kuliko wanahabari. Kwa hiyo nimejikuta nikienjoy tu kuwa msanii, lakini pia habari, na kwa sababu kupasha habari ndio kila kitu, yani hiyo ndio kila kitu, na imenisaidia kwa kweli kubalance vitu, kwa sababu nadhani vitu ambavyo vinalandana sana. Ukiwa mwanamuziki, ukiwa mwanahabari, kwa kuna ethics fulani ambazo unaweza ukazimitigate hapo, namna ya kupenetrate kwenye media, kuomba interviews and stuff like that inasaidia sana. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa rahisi na imekuwa nzuri kuwa na vyote viwili, lakini na enjoy music kuliko kuwa kwenye habari. Na declare interest. Yeah.
Nimependa sana ukweli wako na uwazi, lakini pia nimependa hiyo comfortability mbele ya kipaza kwa sababu wengi wanashindia hapo, kimchapa tu swali atababaika huku na kule, unajua.
Yeah. Zile. Yeah, kwa hiyo imesaidia.
Yeah, sawa. Muda wetu unatutupa mkono na kubaliana na kauli yako kwamba muda ni ukuta na hatuwezi kushindana nao, lakini hatuwezi kukuondoa hivi hivi bwana, lazima tuku extract vizuri.
Yeah. Yeah.
Wengine hujua wanalipia kupata sauti yako.
Najua.
Lakini wala utupe kitu kingine basi.
All right, kitu kingine.
Ndio.
All right. Uloliwe wahi dudula, uloliwe wahi dudula, uloliwe wahi dudula, namasita. Uloliwe wahai dudula, uloliwe wahai dudula, uloliwe wahai dudula, namasita. Zule zote zinda kwetu, zule zote zinda kwetu, zule zote zinda kwetu, namasita.
Woo!
Zule zenjembe zindakwetu, zule zonjembe zindakwetu, zule zonjembe zindakwetu, nawe sita. Uloliwe, loliwe, we dudula, uloliwe wahi dudula, uloliwe wahai dudula, nawe sita. Thank you.
Vionjo vyako bwana Allen. Swali langu la mwisho kwako litakuwa kwamba ukizungumza na wacheza mpira kwa mfano, wanakuambia kwamba ili uwe mcheza mpira mzuri mwenye nguvu uwanjani lazima ule vizuri, ufanye mazoezi kadhaa na vitu kama hivyo ili uwe mwimbaji mzuri wa karaoke.
Mwimbaji mzuri wa karaoke ni na mwimbaji wa kawaida tu, kwa sababu we all do music. Kwa hiyo issue ya kwanza ni discipline yako binafsi, personal hygiene yako iwe nzuri, hasa kwenye vocal. Warm up your vocals, maji ya moto kidogo nzuri sana hiyo inasaidia ku energize your vocal, asali nini. Mimi sio mpenzi wa mayai, lakini wengine wanasema kuna mayai na nini. Kwa kuna hizo therapies na rehabs nyingi sana za kufanya sauti yako iwe nzuri, lakini kikubwa ni discipline na kuwa na self awareness ya nini unafanya. Kwa sababu ukishajitambua, ukishajipangia ratiba yako vizuri, of course mazoezi ni muhimu. Sioni na mwili unakimbia.
Ah, wow.
Yeah, I run, napenda sana marathons na vitu vingine. Kwa hiyo pumzi, sababu yeah, huwezi kuimba bila pumzi.
Kabisa.
Unahitaji pumzi, kwa hiyo I swim a lot. Swimming is my best sport. I love water. Kwa hiyo maji sana, maji ya moto, ya baridi, baridi vuguvugu, yani sio baridi sana, hivyo.
Oh, sio ya moto sana.
Kwa hiyo yeah, maji ni muhimu, maji ndio msingi wa wasanii.
Oh.
Sisi hatutaki sana kunywa pombe, sababu inakata sauti, kwa hiyo tupunguze.
Ah.
Si kwamba uache, lakini jitahidi kwa sababu ya muziki. Watu wanataka kusikia kitu kizuri kutoka kwako. Kwa hiyo lazima sauti iwe na clear thought.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Ah. Ukiwa jeshini wanasema kunywa maji moyo uelee. Kumbe mpaka huku kwenye usanii mambo ni nasema kwamba msanii wetu wa leo anajua sana, wamekunyima beat.
Kote. Thank you.
Sisi tumemnyima beat kusudi ili tupate natural sound to enjoy.
Natural voice.
Tusione mambo ya AI wala nini, ni kusudi tumefanya hivyo bwana HD.
Yeah.
Kila siku utakula maharage bwana, leo kula nyama bwana, sio? Asante sana wewe ambaye umetusikiliza toka 12 kamili mpaka hivi sasa 3 kasoro. Mimi ni Imani Henry.